Sports Club imemalizika na ushindi wa bao 3-0 hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Wapo baadhi ya mashabiki ambao wamehudhuria mchezo wa leo na wameutazama kwa dakika zote 90 na dakika za nyongeza. Lakini vipi?
Fresh, fresh.
Mzima.
Kama hivi.
Umeona watani lakini?
Simba, ya nimewaona, nimewashuhudia.
Dakika zile 90 wewe.
Nimewaona, nimewashuhudia. Lakini binafsi nimefurahishwa na kiwango kizuri cha Simba walichokionyesha siku ya leo.
Leo
Wamecheza mchezo mzuri. Lazima tuseme bwana, kizuri lazima useme. Lakini sijafurahishwa sana na wao kutolewa kwa sababu unajua hawa Simba ni ndugu zetu. Unajua hivi vitendo vya sisi kuwa tunawashangilia timu za nje, wao ndo sababu, wao ndo wanasababisha. Lakini kwa namna moja ama nyingine, si kwamba tunakuwa tunapenda. Mfano, wewe juzi mtu mkubwa ndani ya klabu ya Simba natuombea sisi Yanga tushushwe madaraja mawili kweli? Sasa vitendo kama hivi wao ndo wanasababisha sisi tuwaombee dua mbaya na sisi tuwathamini wageni kuliko kuwasapoti hawa. Lakini vile vile mimi sijapenda kwa sababu mimi nilikuwa na maombi washinde waendelee mbele ili kwa namna moja ama nyingine na sisi tuweze kujifunza kitu fulani. Na mpaka hivi sasa mimi nawapongeza kwa sababu tumefungua macho, tumeona ni kitu gani kinachotakiwa kufanya. Na siku zote mwalimu anaweza kabaki kuwa mwalimu alafu uliyemfundisha akawa rais. Na kuhakikishia hili kombe linatua Jangwani msimu ujao. Sisi tunaenda kucheza
Kombe gani hilo?
Kapteni wa Kaizer Chiefs kanipa viatu.
mashindano haya na kuhakikishia
Vipi hapo?
Kapteni wa Kaizer Chiefs kanipa viatu.
Wewe ustazi wewe, tulia bwana.
Asubuhi kaniambia nenda hotelini nikachukue jezi.
Umehongwa wewe, hauna jiko.
Njoo hapa mzee Majeneza.
Wewe njoo leta jeneza huku.
Mashindano haya sisi tutakapoyacheza kombe la Afrika linatua Jangwani, kwa sababu tumeshajua, tumeona na tumeshajua tayari ni kitu gani ambacho tukifanye ili tuende kuwazidi Simba, na hatutatumia uchawi kama wao.
Sasa nimuulize fuadi gani huyo ambaye anaweza kanileta?
Umeelewa? Japo kwenye mpira hizi imani hatutakiwi kuzitaja, lakini Simba wanaonesha hadharani nje nje. Kwa hiyo hata nikitaja, naomba hii clip itembee kama ilivyo kwamba sisi kama Yanga tutacheza mpira na hatutatumia uchawi kama Simba. Kwa hiyo sasa Simba kilichosababisha kwamba ionekane sisi mashabiki wa Yanga tuko tofauti nao ni kwa sababu ya roho zao mbaya. Simba wana roho mbaya kama za shetani, wanatuombea sisi tushushwe madaraja mawili. Alafu Simba walikosea kitu kimoja.
Wewe tulia wewe, pelekwa Temeke hapo mtumiwa.
Simba wamepigwa goli 4 kule kwao. Kabla ya wao kusafiri ilitakiwa wao wacheze na nani? Na Yanga. Bahati mbaya,
Tarehe 8 Mei.
Bahati mbaya Simba walichungulia wakasema, tunapigwa. Na tukipigwa hizi mechi, tukipigwa na Yanga tutatoka mchezoni. Kwa hiyo kimataifa tunakwenda kutia aibu.
Kweli hayo?
Sio kweli.
Tulia kwanza. Kwa hiyo Simba wakapita pita chini, wakachimba chimba maandaki, ghafla tukaona libarua, mechi imesogezwa. Na sisi tukawaambia viongozi wetu, Simba wanatuchezea akili, tusimame na sheria za mchezo duniani. Sheria za mchezo wa mpira wa miguu duniani zitende haki, alafu tuone. Na kweli viongozi na wapongeza, walisimamia haki, walisimamia kanuni, walisimamia sheria, walitii sheria za FIFA. Hawakuingiza mpira muda waliosema wao. Kwa hiyo wakarudisha timu kambini. Kwa hiyo kile kipigo tulichokiandaa kwa ajili ya Simba tuliwalegeza legeza nati, afu wakaenda kule wakaenda kufa 4.
Mwisho kabisa, mwisho kabisa.
Na Kaizer Chiefs walivyofika kule walitengeneza mlima mrefu. Walipotengeneza mlima mrefu, bahati mbaya Simba wameshindwa kuupanda, na mwisho wa siku wamekuja hapa wamejibaraguza, lakini mwisho wa yote imekuja sifuri nini, maana yake hakuna kitu.
Njoo basi uondoke.
Tuje kwa mzee wa Majeneza. Tuliambiwa Simba kwa Mkapa hatoki mtu. Wewe hapo kwanza ukizungumzia dakika 90 hizi kama shabiki wa soka.
Katoka.
Kafanyaje?
Katoka. Kwa Mkapa toki mtu, haya katoka yeye Simba.
Kwa hiyo katoka nani?
Sikatoka Simba. Katoka Simba.
Katoka kwa pointi ngapi?
Katoka.
Katokaje yani?
Katoka.
Katokaje?
Ila wanasema hamjaifanya hichi kitu, mshafungwa magoli mengi sana katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika.
Nani?
Wewe.
Mimi? Kufungwa. Inahusiana nini na leo?
Mwaka 1997.
Hiyo 1997 ina sawa, inakuhusu nini?
Goli 17 huyu huyu leo unamshangilia leo. Unamshangilia leo. Alikulambisha sukari zile 17.
Na. Sawa. Basi chukua hiyo 97 ikubebe leo. Hiyo sawa, chukua kitabu cha malizana naye kwanza, unaona kama nichanganya tu.
Tunaangalia kwenye historia, nyinyi mna mabingwa, nyinyi mabingwa, nyinyi mabingwa wa historia.
Chukua hiyo 97.
Nyinyi ma historia.
97 chukua iweke leo.
Nyinyi si historia. Hiyo ni historia kama mlivyokuwa na makombe mengi ndani.
Eh bana, hiyo 97 haina maana yote.
Wana makombe pale ndani, historia.
Leo watu wamepiga kwenye mshono, kimebaki kigoli moja. Kwa hiyo shabiki wa Simba leo ukimgusa, kila shabiki wa Simba leo ana mhaho. Wana haha. Kwa sababu kilibakia hiki kimoja.
Hakuna mtu anao kwa kiumeni.
Kwa hiyo fresh, mimi ninachofurahi kwamba Kaizer Chiefs wamepita, Mngede Boys zote hii mechi wamecheza dada, achana nayo.
Kwa hiyo kwa upande wako furaha yako ilikuwa kwa upande wa Kaizer Chiefs.
Mama yangu mmoja mtume na alama mpaka chini. Yaani leo nina furaha. Kuna hizi ndala amenipa kapteni wa Kaizer Chiefs.
Na hizi ndala umetoa wapi?
Kapteni wa Kaizer Chiefs.
Inaonekana nyumbani hana ndala za kuogea ndio maana akapewa.
Si umeelewa? Timu ilipofika nilikuwepo airport, nafikiri uliniona.
Ingekuwa na ndala za kuogea nyumbani wala singepokea.
Kapteni alichukua jezi yangu akasaini. Na jezi nimekuja nayo. Na akaniahidi baada ya game alisaini kapteni.
Ndio haya hapa maneno.
Umeelewa?
Sasa jezi gani?
Sasa wewe achana nayo sasa. Umeelewa? Baada ya game akaniahidi kwamba atanipa nini? Atanipa jezi. So kutokana na mishemishe hapa baada ya mechi akaniambia kwamba baada ya mechi nitakupa jezi.
Nilishawahi kuangalia Yanga akasema hii nembo hawajawahi kuikubali. Ila yeye kaikubali.
Kwa hiyo baada ya mechi hapa yule mtunzaji wa vifaa akajikuta vile vitu kashafanyaje? Kashaviweka kwenye gari. Kwa akaniambia haina shida, kesho asubuhi njoo Lamada Hotel nitakupatia jezi, lakini unless nimeenjoy, chukua viatu kama kumbukumbu, viweka katika kumbukumbu. Kwa hiyo mimi nimefurahi asubuhi nikiwa hai na kwenda Lamada Hotel na kwenda kuchukua viatu.
Mabingwa hapa nchini Simba Sports Club walisema kwamba hawawezi toka katika haya mashindano, lazima waingie nusu finali na hata finali. Wewe kama mtani unawaambia nini?
Basi fanya hawajatoka, washaingia. Tufanya hawajatoka, washaingia, wanakwenda kupangwa na nani dada? Nani Sundowns wameshinda?
Nacheza na Sundowns.
Mamelodi Sundowns wameshinda au? Wametoka. Basi wanacheza na Ahli. Simba kafuzu dada. Mmeongeza pointi Simba, mnacheza na Ahli.
Salamu gani unamtumia msemaji wao upande wa pili?
Nani? Nani? Mimi nampa pole rafiki yangu. Mtoto sio riziki, nampa pole kwa sababu leo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba yuko msibani. Kwa mimi nampa pole unless kulu nafsi zalikatul mauti, kila mtu atakufa. Kwa hiyo nampa pole ndugu yangu kwamba amepata msiba mkubwa wa bibi yake. Nampa pole, lakini na huu mpira wa leo umemzidishia machungu. Kwa sababu bora angeshinda hata goli moja tungejulikana moja kwamba mimi nimetolewa.
Tulisikia amezimia kule South Africa.
Sasa ule sio kuzimia, ule sio tatizo, kwa sababu kuzimia ni mchezo wake. Ule kuzimia anazimia sana. Hapa wenyewe tushazimiaga hapa. Tunaelewa? Kipindi anahoji watu, kipindi yuko mwandishi wa habari alishazimiaga kwenye kumhoji tu mtu akazimia. Kwa hiyo ile kazi yake kuzimia. Ila mimi ninachoona sio alikuwa hivi kambini anaenda kufanya nini yule? Alikuwa analala kambini. Ndugu yangu sema sitaki kuongea mengi kwa sababu ana msiba na saizi yuko msibani, ila leo ana mhaho. Yaani leo ana mhaho. Kwa sababu bora hata angeshinda goli moja ungesema basi tumekufa kiume. Tatu limebaki goli ngapi? Hapo ndo kwenye mshono. Ukisikia mshono ndo huo mshono sasa imeisha. Bana asubuhi la mada.
Mambo umemsikia mtani lakini
Mambo poa. Nimewasikia tu acha wewe babache babache, lakini wanajua kabisa kwamba ndio inatua Msimbazi ya kwetu hapa, tuachane na ile ya kule. Ile ya kule sisi tushaenda na wenyewe walipo wana uhakika kwamba sio wapakata kama kaida zao, wanabembea kwa ajili ya mwanaume.
nasikia ukitamba kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara na hilo nalo umepoteza.
Si ndio tunakuja hivi? Si ndio maana nakwambia kikombe ambaye kinabaki sasa ndio cha kwetu sisi, sio cha wao ambao walikuwa wanasema kama oh, mpira Jangwani lazima hii kikombe kitue. Nimeshangaa juzi wameenda bungeni. Bungeni unaendaje mikono mitupu? Hata mwalikwa ona lazima uwe na maharage, uwe na mchele.
Mtani wako
Sasa nani?
Simba walienda nayo
Simba alitoka hapa kaenda na anaenda na mapinduzi. Walienda na nini? Na mapinduzi. Hata mapinduzi ilikuwa mwaka gani?
mapinduzi yapi?
Mapinduzi washaenda na mapinduzi mara ngapi? Si walienda walipotoka Zanzibar kaenda mapinduzi. Sasa mapinduzi yao anaenda mwenzangu alikuwa lini hao mapinduzi? Na amepindua nini hao mapinduzi yako? Wanaenda wao, wamepindua na mapinduzi. Mapinduzi gani walienda nayo? Sisi hatuna la kusema.
Salamu ambazo unawatumia ambao wanakucheka leo baada ya kutopata nafasi ya kuingia.
Mimi wacha nicheke, nishakwambia mimi wakitucheka sisi tuko chuo kikuu. Mtu wa darasa 7 anakucheka. Yaani sasa anakucheka huyu mtoto, wewe ushajua mambo mengi. Huyu mtoto bado hajajua vitu vingi. Ndio maana nakwambia hivi, mwaka 1997 alikufa goli nyingi na kila mechi aliyokuwa anaenda nje anapigwa, kila akienda anagongwa, kila akienda anagongwa. Sasa yeye anaposema yeye anaweza kuchukua kikombe kwa forward gani?
Fuadi wewe ambaye anashindwa magoli na Shabalala wetu ambaye ni beki. Fuadi unamleta tena Chimbi, Chimbi ana goli moja mwaka mzima.
Watumie na salamu za mwisho kutokana na kwamba mwakani ama msimu unaokuja mnaweza mkaenda timu nne. Timu nne hizo ambazo pia Dar es Salaam African anaweza kuwepo na nyinyi Simba Sport Club mnaweza kuwepo.
Si anaweza kuwepo, yeye ni lazima awe yupo. Akijitahidi kukaa kwenye ile nafasi yake sasa ya namba 2 ambayo tumemwachia.
Kwamba ndio nafasi yake.
Ndio nafasi yake hiyo. Asipo akishangaa vizuri au akishangaa akikaa vibaya vibaya anakaa zamu pale. Sasa akikaa zamu pale najua atakuja kwenye mambo ya FA tena kama Namungo atakuwa anaenda na Namungo kule, anaenda anapigwa, anarudi kama hivyo. Sisi tunatufanyia haki sana huu uwanja huu. Mataa yanalipwa uhakika ambao upo ni wa kila aina. Kila siku, yani kila tukiingia sisi tunatoka na ushindi. Hapa tumeshindwa goli moja tu na umakini ambao sio ulikuwa haupo kwenye wachezaji wetu wa mbele.
Kwamba Yanga hawatumii vizuri uwanja.
Hawezi kutumia vizuri, sisi naomba wao wanacheza kama vipi, wacheze giza tu. Kwa sababu hana shukrani, walipo wanashangilia timu hapa na nakwambia akapewa viatu. Viatu vile ni vya kuogea. Ina maana wewe nyumbani unaelekea huna viatu vya kuogea. Ndio maana umepewa viatu vile Mandara. Mwambie aje kwetu, aje achukue vitu kama hivi.
Sasa mwakani mnashiriki tena. Kitu gani ambavyo kama Simba mashabiki mmejipanga?
Sisi tunashiriki mwakani. Sisi tunaenda vizuri tena tunaenda vizuri sana kwa sababu hela tulizozichukua zile, hizo hela hizo ndio tutafanya kazi ya usajili, tuongeze mafuadi, tuongeze beki. Umeona kama leo nawapa pole sana mabeki wangu. Ameumia pale nani yule?
Joshua Onyango
Joshua Onyango na nani mwingine yule.
na engineer Tadeo Lwanga.
Hizo mashine hizo zimepata hitilafu kidogo. Naomba Mungu awafanyie wepesi, wazidi kuwa na afya bora, wazidi kujipanga kwa ajili ya hichi kidimbwi hichi FC kidimbwi hicho. Huyu ndio atakufa nyingi. Hao wanajiita akili sita, akili sita, akili ngapi sio akili nne.
Shukrani.
Hawana akili zozote, mnyama, popo, manyoya yanamaliza jamani, bye bye.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa.